Bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko na niko na Miracle Beats. Huyu ni official producer wa Next Level Music. Amezungumza kuhusiana na zile story ambazo zinasema wasanii wa record label ya WCB huwa hawaendi kufanya kazi zao kwenye studio za Rayvanny, yani Next Level Music. Sasa Miracle Beats ameliweka sawa hili swala kwa kuzungumza na E-News kuhusiana na hilo akisema hivi.
Naambiwa wewe ni umekuwa official producer wa Next Level Records.
Yeah, of course. Mimi ndo producer official.
Umewezaje kuwapindua? Kwa sababu mwanzo taarifa nilizonazo ni kwamba official producer wa Next Level alikuwa ni Tron, lakini sasa hivi umekuja umekuwa wewe. Umempungua pungua vipi? Umempunguza vipi bali?
Sijajua, unajua kwa sababu ofisi ilivyofunguliwa mimi ndo nilianza kufanya kazi hapa. Umeona, kwa toka kazi ofisi ilivyofunguliwa mimi ndo nimeanza kufanya kazi hapa. Kwa hiyo sijajua hiyo ilikuwaje, lakini mimi ninachojua ni nilikuwepo mimi, walinicheki mimi. Kwa hiyo na mimi ndo niko hapa nafanya kazi.
So far manake alivyokuwa Tron mlikuwa mpo wawili.
Troni wanakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo labda watu walivyoona ile tuna share kazi, anakuja na nini kwa vitu kama hivyo. Yeah, lakini pia wanakuja kwa sababu pia ni family, unajua.
Ukiwa official producer wa mfano kama Next Level Music, manake huruhusiwi kufanya kazi na wasanii ambao wanakuwa wako nje ya Next Level.
Inaruhusiwa. Yaani Next Level Music ukiacha tu swala la kuwa ni music label, umeona, recording label, pia ni recording studio, umeona. Ina watu wanakuja watu tofauti tofauti kurekodi, umeona. Washakuja wengi tumerekodi nao, umeona. Inaruhusiwa mtu yoyote yule, cha msingi tu ni awe anafanya muziki, anafanya matangazo, chochote ambacho kinahusiana na audio. Next Level ipo.
Ukikaa na Rayvanny anakushauri nini zaidi?
Kwanza ananishauri kuwa mfuatiliaji sana. Pili, ananishauri kuwa na moyo wa kupambana, moyo wa kujiongeza kufanya vitu, si unajua? Yeah.
Nasikia wasanii wa WCB hawajagi hapa afu kurekodi.
Wanakuja sana.
Bwana bwana, hey, watu hawatimi kabisa hapa, naambiwa huku na kule sawa kwa Rayvanny, lakini ukiwa usafini kutimba hapa ni kwa nadra sana.
Of course unajua sio kwamba wanakuja eti kila siku kila siku na nini, kwa sababu wana mambo mengi ya kufanya, lakini wanakuja. Mfano tu mzuri ni nyimbo ya Zuchu I Miss You tumerekodia hapa. Mwanzo mwisho, yani imeanza, project imeanza hapa, imeenda Zuchu kaja tumerekodi hapa, baadaye tukapeleka kumix kwa Liza. Swala la kuja hapa wanakuja sana kwa sababu ni familia, si unajua? Wanakuja.
Lakini pia Miracle Beats amesema kuhusu hata wasanii wa record label ya Konde Gang akiwemo Ibraah, kama anataka kufanya kazi Next Level ni vyema kwenda wakazungumza tu, kwa maana hakuna ambalo linashindikana.
Tukisema Ibraah aje kurekodi hapa Next Level inawezekana na ngoma akaisimamia Miracle.
Ni mazungumzo. As long as ni mziki, ni mazungumzo tunafanya.
Sasa mnaweza mkampigia hela nyingi yule, ujue yule.
Ni makubaliano tu. Yaani kazi ni makubaliano. Tunazungumza, tunaelewana bwana, tunafanya kiasi hiki, kiasi hiki, tuna bargain. Tukielewana tunafanya.
Mipaka ya Tron akiwa Next Level ni ipi? Ni vipi ambavyo haruhusiwi zaidi kuvifanya ambavyo vinaweza vikasababisha labda ikaleta mkanganyiko kwenye kampuni?
Tunafanya kazi tu. Kwa hiyo mimi as producer na yeye as producer, kuna mipaka hata mimi pia niko nayo ambayo siruhusi kufanya ndani ya Next Level. Umeona? Ila tukiwa studio kushare ideas na nini ni kawaida tunafanya. Kwa hiyo akija tunafanya mziki kwenye free kabisa, tunafanya mziki kwa mazingira ambayo ni sahihi, ambayo pia ni tunakuwa comfortable kufanya humu ndani kwa ajili ya production ya mziki.
Rayvanny pia anakutana na producers wengi. Kuna Tron, kuna S2Kizzy, kuna Lizer, wapo kibao, afu ni wanyama vile vile na wameshafanya mambo makubwa pia kwenye industry. Lakini anakuja anatambulishia mtu mpya. Miracle anakuwa upo nao pale, unafanya mangoma ambayo yanaenda. Ukikutana nao producers hao, mfano kama S2Kizzy au Lizer, neno lao kwako waga linakuwa ni lipi? Au hamzungumzi?
Tunazungumza sana.
Kwa mfano mtu kama Liza, S2Kizzy, nimeanza kuzungumza nao before hata kabla sijaja Next Level. Umeona, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa napenda sana kuwafuatilia, umeona, kwenda studio zao wananielekeza vitu na share vitu fulani, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao nimewafahamu before. Umeona. Mimi yani nina uzoefu nao kwa kiasi fulani, umeona. Kwa hiyo hata sasa hivi nikikutana nao ni waendelea kukupa moyo, umeona. Bwana endelea kupambana, fanya hivi, fanya hivi ili ufike hatua fulani, inabidi ufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna ushauri wananipa kwa sababu wao tayari wamefika sehemu kubwa, umeona. Na mimi pia natamani kufika sehemu kubwa vile vile, kwa hiyo kuna vitu experience tofauti tofauti wananipa.
Miracle amesema kwamba hajawahi kumwona baby mama wa mtoto wa Rayvanny yani Faima kwenye studio hizo, na akisema kama alishawahi kwenda labda yeye hakuwepo. Lakini pia amezungumza kwamba ni nani ambaye Rayvanny amekuwa akienda naye kama mpenzi wake.
Sema Ray waga ajivunge, nasikia kwa watu wake wa karibu kuwatambulishiaga shemeji waga kwake jambo jepesi sana. Paula kashakuja mara kibao hapa Next Level. Si shemeji kaja. Lakini pia alikuja Faima. Sasa hivi nani mpya anayekuja?
Mpya. Unachojua wewe na mimi najua vile vile.
Nani tena?
Mimi najua Paula.
Rayvanny hana dogo.
Dogo kivipi?
Hana dogo Vanny Boy. Nasikia bwana wakute Faivani naye anakujaga kujaga sana hapa Faima.
Sijai muona. Labda kama anakuja afu mimi simuoni.
Unaona mwana Paula tu.
Paula naye yuko wapi huko sasa hivi? Anasoma sasa hivi, kwa hiyo ana muda hajaja.
Kwa upande wako ndugu yangu, una lipi la kuambia watu wako, lakini pia kuiambia industry kwa ujumla as a producer, kwa cha kuambia kikubwa wasanii?
Tufanye kazi, tuendelee kufanya kazi. Pia nawakaribisha sana. Umeona hapa Next Level. Waje tufanye kazi, tu share ideas, tu create muziki, tupeleke mbali.